Haya, ni siku nyingine tena hii Alhamisi tukiwa tunaendelea mchakato wetu ule wa kuwasikiliza single mothers.
Mhm.
Wamama ambao wamebeba jukumu la kuwa mama, baba, kichwa cha familia, wasaidizi wa familia, yani kila jukumu wamelibeba wao kwa
Mhm.
Ndio,
watoto wao na
Kweli kweli.
ndio.
wakati mwingine jamii nzima ambayo imewazunguka.
Mm.
Wakina mama hawa kwetu sisi tumewatambua kama single mothers. Tumeingia mtaani, tumepata messages, umetuambia, umetusimulia, mamangu mimi alitulea pekee pekee, sijui mimi namjua nani nani ni single mother. Basi huku mtaani kwetu yuko mama fulani hapa tunamwona anapambana kweli kweli. Basi tukasema ngoja tuje tumtambue huyo mama tuweze kumjua na tuangalie yale yaliyosemwa yenyewe, lakini si tu kupiga nao story, lakini kuwezeshana pia.
Mhm.
Wana mambo mengi ambayo yanawasibu, wakati mwingine wanashindwa kabisa, lakini wanajipa moyo kwamba kesho nayo Mwenyezi Mungu ataleta rehema zake.
Eh,
Naam, kuona sisi tunajumuika nao kuona wapi tunaweza tukagusa. Hatuwezi kufanya makubwa sana, lakini kile kidogo kinaweza kikamsogeza sehemu fulani.
sana kweli. Ndio, ndio.
Hatuna mamilioni, hatuna mavitu mavitu,
Mm.
Eh.
tunavyo vidogo, lakini ambacho tunaamini kwa namna moja kinaweza kikamsogeza katika juhudi zake za kupambania familia. Kambusti yani we.
Kikambusti pale ambapo palikuwa kidogo panashindikana.
Naam. Wapo wengine unawasikia ukisikiliza EFM wanazunguka katika vipindi mbalimbali kwa sauti, lakini Uhondo jana tulikuwa na wamama wawili hapa uliwasikiliza, na leo tupo na mama nani?
Mm. Ndio.
Naitwa Siwatu Matthew,
Si watu.
Matthew,
Si watu mama nani pia?
Mama Asha au Mama Damarisi,
Una watoto wangapi?
Mm.
na familia ya watoto watano,
Wote wa kwako?
watoto watano.
wote wa kwangu.
Watoto watano. Mama Asha huyo au si watu Matthew.
Eh,
Wapi huko unatokea?
Jina
Mi natoka Kimara Kilungule,
Mama umepiga safari, umepanda nani mwendo kasi eh?
nimepanda mwendo kasi.
wacha we.
mpaka Moroko pale
Afu ukarudi hivi.
Moroko akalitafuta la Kawe.
au Moroko ukapiga nza kanuni mpaka hapa.
Nimepanda mpaka Magomeni.
Ehe,
Magomeni ndio
Mm.
ukachukua la kawe.
nikaja nikapanda kanisani la Kawe, ndio nimeshuka JKT.
Mm. Hapo tena
Hapa tena
Hatimaye ukaingia EFM.
ukatembea.
nikaingia mdogo mdogo, nikaingia EFM single mother
Eh.
Wee!
tupoi.
Si watu huyo.
Karibu sana.
Karibu.
Si watu.
Asante. Abe, habari za Kimara nzuri.
Habari ya Kimara. Umewaachaje huko majirani watoto?
Majirani hawajambo, waliokwenda kwenye majukumu yao wamekwenda, walioko majumbani hawajambo, watoto wamekwenda shuleni.
Ndio,
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama na namshukuru zaidi kufika EFM.
na unaonekana.
Mm.
Juzi nilikuja kwenye kipindi cha joto la asubuhi, leo nimekuja kwenye kipindi cha Uhondo.
Waya,
Nimefurahi sana kumuona rais wa wanaume.
Haukuwa unamsikia?
Wacha.
makofi.
Mbabaifu yule ehe.
Na
Karibu sana.
Nimefurahi kumuona Sofia
makelele yake.
Eh, ndio.
na Dina.
Wow.
Labda kidogo hapa nimemkosa kosa Bihindu, naona leo yeye
Karibu sana.
Ah, Bihindu
hayupo.
Leo hayupo leo.
jana.
Kwa hiyo
Eh.
Okay.
nashukuru sana kufika EFM, nafurahi utendaji wenu.
Leo saizi ukimtafuta taifa
Okay. Mama Asha, wewe ni single mother wa aina gani?
Abe. Mimi ni single mother wa, yani naweza nikasema wa muda mrefu,
Mhm.
Aliyetelekezwa, umefiwa? Oh, okay, umetelekezwa.
aliyetelekezwa na baba wa watoto yupo, lakini tangu mwaka 97 naishi mwenyewe.
97.
Niko darasa la 6 mimi.
97.
Nimeanza kupanga chumba shilingi 4,000, 8,000, mpaka leo napanga chumba 40,000.
97.
Du.
Che?
Ai, pole sana.
Sasa hivi unalipa hela ya mwaka ulikuwa unalipa 97 kwa mwezi.
4,000 sasa hivi 40,000.
40,000.
Ehe.
Watoto wa umri gani hawa ulioachiwa?
Watoto wangu niliachiwa muda huo walikuwa wadogo, wanatofautiana tofautiana, lakini sasa hivi binti yangu mkubwa namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha, amefika malengo, yeye ni mwalimu sasa hivi yuko Dodoma.
Afadhali afadhali jamani, umekuza mama.
Wow, umekuza mama. Wow.
Oi!
Yuko makao makuu.
Yuko makao makuu Dodoma.
Single mother umeweza.
Yeah.
Ehe.
Nimeweza na naendelea kuweza na sitaki wengine washindwe.
Ana miaka mingapi huyu?
Mm.
Huyu ana miaka 30 kwa sababu huyu ni wa 86.
Ndio,
Wa kwanza huyo.
Wa kwanza huyo.
ndio, ndio.
Mm.
Huyu Sofia amekuzidi huyu.
Mi 88 ndugu yangu.
Ah, mtoto mdogo tu huyu Sofia, usimweke kwenye hilo kundi.
Mtoto mdogo wewe.
Kundi la Asha umweke Sofia. Wapi?
Kundi la Habiba, huyu anaitwa Habiba.
Hawezi, atoshi.
Huyu Habiba.
Habiba huyo.
Wakati huo baba anaondoka, huyu ambaye yuko Dodoma sasa hivi mwalimu, alikuwa na umri gani?
Mm.
Huyu Habiba yeye baba yake ni mwingine alifiwa. Huyu ndo alikuwa na baba yake peke yake wa kwanza huyo.
Ah, baba
Baba yake
Mhm.
alifariki.
alifariki akamwacha Habiba akiwa na umri wa miaka 3.
Oh, okay.
Ehe.
Kwa hiyo nikaendelea tu sasa kulea mwenyewe akiwa wa kwanza.
Mhm.
Mhm.
Hawa waliofuata ndio baba yao, ndio huyu ambaye aliwatelekeza.
Ah, wanne hawa sasa.
Naye baba yao alisema kwamba watoto wa kike.
Eh.
Yeye hana utaratibu na watoto wa kike kwa sababu watoto wa kike watupu wote watano.
Na wewe umezaa watoto wa kike watupu? Mhm.
Ah,
Ba akaona hawamfai.
Alisema watoto wa kike hawana ukoo. Sasa sijui ukoo gani aliokuwa anautaka yeye.
si
Mama.
Yaani hawakai nyumbani kwake, anajua hawa watatoka tu hawa.
wakiolewa wanaamini eh, yaani wanaamini ukiolewa ukienda huko ukizaa, ina maana watoto si wanachukua ukoo
Wataolewa wataenda kwingine.
Unajenga huko koza huko.
wa familia nyingine huko.
Lakini bado watoto wako tu, kwani watabadilika?
Ndio.
Mm.
Mm.
Da,
Bado wanabaki kuwa watoto wako.
Maskini.
mbabaifu tu we baba.
Hicho kibaba kipo hapa mjini.
Yupo mjini hapa.
Unatusikia?
Anatusikia tena, naomba ufike ujumbe.
Ujumbe utafika tu, nipo hapa.
Ngoja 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 ngoja. Huyu baba yuko hapa mjini.
Yuko mjini hapa hapa.
Ndio.
Mnaonana?
Sijaonana naye na muda. Nafikiri mara ya mwisho kuonana naye mwaka juzi.
Ehe.
Ila mwaka jana nilisikia kama sikapata ajali, amevamiwa na majambazi.
Laana hiyo laana.
Mhm.
Wamempiga, wamemvunja. Sasa nasikia sasa hivi anatembea na magongo.
Ish.
Mungu.
Mm.
Mwombee dua apone.
Mm.
Yupo.
Hatuwezi kumwombea binadamu ubaya.
Muombe ubaya, hayo
Mwombee dua.
Hatuwezi
yamemkuta
Mwombee dua.
kumwombea ubaya.
tu na yeye katika mitikasi yake ya maisha yakamkuta hayo.
Eh. Mm. Lakini hatuwezi kumwombea mabaya, lakini kuna wakati ni pigo, kuna muda ni pigo.
Ah ah, Wewe sio mhukumu Sofia. Sio kazi yako.
Una baba,
Nashangaa anavyotoa hukumu.
Sio kazi yako.
inakuwaje watoto?
Chukua nafasi ya Mungu, we nani wewe?
Ah ah. Hiyo sio kazi yako mama.
Ala, chukua nafasi kubwa.
Kuna vitu vinaudhi.
Lakini sisi tunarudi tu pale pale katika situation ya yeye kukimbia watoto.
Yes.
Hayo yaliyomkuta atajua mwenyewe, sio sehemu yetu. Sasa mlivyokutana mara ya mwisho mlikutana katika mazingira gani? Mliongea nini?
Kwa kweli sinaga maongezi naye. Tunaweza tukakutana njiani, yani tunakwamba mnapishana. Huyu anatoka anakotoka na huyu anakwenda anakokwenda.
Mnapishana kama mjuani?
Au mnaweza mkapishana kwenye daladala. Hai tunapeana. Kwema kwema, watoto hawajambo hawajambo.
Hai.
Ha.
Anawaulizia?
Watoto hawajambo hawajambo basi.
Kwa habari ulizonazo toka mwaka 97 alienda akaoa, ana familia
Maskini.
Ana mke, yani hapo anavoniacha mimi tu tayari alikuwa na mwanamke mwingine.
nyingine,
Kwa sababu alisema yeye hataki watoto wa kike na Mungu akamjalia. Kumbe anaposema vile tayari alikuwa na mwanamke pembeni.
ana mtoto wa kiume.
Ah.
Akapata watoto wa kiume kule, Mwenyezi Mungu akamjalia watatu.
Mhm.
Yupo anaishi na mke wake na hao watoto wake.
Ambao ndo bora.
Maendeleo, maisha yanaendelea.
Naam.
Mm.
Basi na mimi naendelea na watoto wangu. Mwenyezi Mungu ameshanipa watoto wa kike watano.
Watupu. Ehe.
Mm.
Sasa nikuulize, hawa watoto wako wa kike watano, labda umetusimulia tu kuhusiana na Habiba ambaye ni mwalimu, na mwingine ni nani na anafanya nini?
Huyu wa pili alikuwa mtundu, alibeba mimba akiwa form 4. Kwa hiyo
Eh.
Nani?
nikamfukuzia kwa mwanaume yeye Asha huyo.
Asha? Asha.
Eti
Ukamfukuzia kwa bwana
Nikamfukuzia kwa huyo mwanaume
nikamfukuzia pa.
kapiga ndoo ya mkeka.
aliyempa mimba. Sijamuozesha mpaka leo.
Ehe.
Aha.
Yupo tu huko huko analea mtoto wake huko. Mtoto wake sasa hivi ana umri wa miaka 4, anaenda chekechea.
Mhm.
Bibi.
Nyumbani anakuja.
Mhm.
Mm.
Anaishi tu Bagamoyo, wala sio mbali.
Sio mbaya.
Lakini sipafahamu, sijawahi kwenda na nafikiri siwezi kwenda kwa sababu walionaye hawaja kuja kumchukua kwa taratibu zinazotakiwa.
Mm.
Mtoto alimchukua akiwa shule, wamemtorosha akiwa shule.
Mm.
Kwa hiyo akawa na mimba, amezaa, wako naye huko. Ni mtoto wangu, sasa hivi anakuja nyumbani ananisalimia, tunaongea, anakaa.
Ila ulikasirika sana.
Ila huko kwao sijawahi kwenda, sijui kwa kweli anaishije, nyumba ikoje, anaishi na wazazi wa huyo mwanaume pamoja na mwanaume mwenyewe, siwafahamu.
Mm.
Lakini yupo, mimi mtoto wangu yupo na anakuja nyumbani.
Asha huyo.
Asha.
Asha huyo.
Wakati anatoa mtoto wake 40 alinialika niende kwamba mtoto anatoka 40, nikamwambia sawa, wewe endelea, sijaenda kule kwa sababu walichonitendea sio kitu kizuri, roho yangu inaniuma.
Asha eh. Ehe. Ukupenda.
Mm.
Ndio, roho yako inasononeka na we mama, we mzazi.
Nasononeka kwa sababu mtoto wangu nilikuwa namtegemea afike mahali labda atanisaidia.
Jembe.
Kwa hiyo akamkatisha masomo.
Mhm.
Basi yuko huko anaishi huko.
Asha. Asha.
Na anayefuatia ukiacha Asha.
Anayefuatia amemaliza form 4 mwaka juzi, mwaka
Mhm.
Mhm.
jana nikashindwa kumpeleka chuo, yeye alipata maksi za kwenda chuo. Kwa hiyo kutokana na ukame na nini nikashindwa kumpeleka chuo, nataraji mwaka huu
Mm.
Mhm.
atakwenda chuo.
Mhm.
Huyo yupo.
Mwingine?
Mwingine yuko form 4 mwaka huu. Alafu anayefuata wa mwisho yuko form 2 mwaka huu.
Mhm.
Kwa hiyo bado na ulezi mchanga mchanga wa watoto
Mm. Kidato cha
Wanaokwenda shule.
wa
pili cha nne hapo.
Mm.
form 2 na form 4 ninao wanasoma shule ya sekondari Makoka.
Sekondari hiyo. Ah.
Huyu mwingine
Lakini Mwenyezi Mungu amekubariki
Aya, amekuza.
Sana, sana.
na amekujalia watoto wamekuwa.
Amekuza.
Hakuna alokusumbua maradhi hapo
Asha, Asha.
Maradhi wapo.
sijasikia.
Asha kamsumbua Asha.
Maradhi wapo. Kama huyu mwingine anayetaka kwenda chuo, huyu ana tatizo la pumu, anabanwa sana na kifua cha pumu.
Aisee pole.
Sijui wanasemaga pumu wanarithi, sijui ni kweli kwa sababu na mimi mwenyewe pia nina tatizo hilo.
Aisee pole.
Yaani kuna wakati wanasema hivyo, hii ni ya kurithi.
Wanasemaga
Kwa hiyo naye ana pumu na mimi pia nina pumu. Huyu ana matatizo hayo. Lakini watoto wangu waliosalia namshukuru Mwenyezi Mungu wako vizuri.
Mm.
Habiba amekuwa na vidonda vya tumbo lakini alivipata wakati anasoma shule,
Ni magonjwa tu ya kawaida.
shule mawazo mawazo.
Mawazo.
wakati anasoma huyu ana vidonda vya tumbo vinamsumbua sumbua.
Asha yeye ndo alikimbilia ujauzito mapema tu.
Asha huyu tena alibeba mimba mapema tu.
Asha, Asha.
Kakatiza
Ah,
Haya, tuko na Mama
shule.
Asha.
Asha, tunaweza kumuita Siwatu Matthew kutokea kule Kimara. Tunapiga story na mama.
Yeah.